Ndiyo, Engineer Hersi Said, mtu ambaye na thubutu kusema kwamba anaaminika sana na mashabiki wa Yanga, lakini pia watu wengine hata mabosi pia wanamwamini. Ni kati ya mtu makini sana. Alishare picha kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na picha hiyo location inaonekana yuko Madrid, nazungumzia pale nchini Uhispania, ndiko ambako yuko Engineer Hersi Said. Na pichani ama kwenye picha ambayo aliweza kuishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaonekana kwamba yuko na Head of La Liga Global Network ambaye yuko naye kwenye picha, lakini pia yuko na La Liga Global Executive ambao yuko nao kwenye picha. Ni watu ambao wanahusika na La Liga, na tunafahamu kwamba La Liga pamoja na Yanga ndio watu ambao wanatajwa kwamba kuingia kwenye mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inatoka katika mfumo ambao wapo hivi sasa na kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji, na walisema kwamba watashirikiana na La Liga kuweza kuhakikisha kwamba wanawapata wataalamu kwa ajili ya kuweza kusaidia hilo kuweza kuenda vizuri. Sasa Hersi Said alishare hiyo picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na inaonyesha kabisa kwamba ni taarifa njema, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho kweli kiko serious na mambo yanaenda kuweza kufanyika. Yuko nchini Uhispania Engineer Hersi Said, na huku nyumbani nchini Tanzania tayari Dkt. Mshindo Msolla ambaye alitangaza ama alizindua rasmi mchakato wa klabu hiyo kuingia katika mfumo mpya wa kisasa ama kuanza mchakato wa kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji, na hii iliwekwa wazi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram pia wa Yanga ambao waliweka kuhusiana na kuzindua mchakato huo ama kuanza kwa mchakato huo. Maanake ni kwamba wamezindua, halafu baada ya hapo wanakuja sasa wataalamu nafikiri, ama kwa jinsi ambavyo ilivyo kwamba watakuja hao wataalamu kutokea nchini Uhispania kwa ajili ya kuweza kuhakikisha sasa wanakamilisha mchakato mzima ama mpango mzima. No, aliposti Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na aliandika, mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amezindua kampeni ya kuelekea uzinduzi wa mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshwaji wa klabu ya Yanga ambayo yatakuwa chini ya kamati ndogo ya mabadiliko ya kimfumo ambayo kamati hiyo inasimamiwa na mwanasheria msomi ndugu Alex Mgongolwa, na mchakato wote wa mabadiliko ya kimfumo utasimamiwa na kufadhiliwa na mdhamini wetu Chapa GSM, ukiwa na kauli mbiu ya twenzetu kwenye mabadiliko. Huu ni mwanzo halisi wa kuelekea kuweka sahihi makubaliano hayo ambayo ndiyo itakuwa muda rasmi wa mchakato huo wa mabadiliko kuanza. Hashtag wape salam, hashtag twenzetu kwenye mabadiliko, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Ni Antonio Nugaz alishare pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hebu sikiliza hiki na jinsi ambavyo mambo yanafanyika ama baada ya kampeni hiyo kuweza kuzinduliwa, Antonio Nugaz alitamba kama kawaida yake. Unamfahamu ni mtu ambaye ni mzungumzaji mzuri, na linapokuja swala linalohusu klabu ya soka ya Yanga pamoja na watu wa karibu hapa na wazungumzia GSM. Baada ya hapo nakaribisha pia kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo zitaendelea kuweza kuchapishwa kupitia hapa. Mimi na wewe pia tunaweza kuonana kupitia kwenye mitandao ya kijamii pale mjini Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Mimi nikutakia wakati mwema, lakini pia Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.
Kwa tutakapokwenda kwenye proper transformation itatengeneza mrindimo sahihi wa kuona, je, tunahitaji kuwa na katibu mkuu? No. Au tunahitaji kuwa na hivi? Au kunahitaji kuwa na hivi? Kwa hiyo ule mfumo ndio utatupa sisi a proper structure ya wapi tunapaswa kuelekea baada ya ushauri wa yule consultancy ambaye inshallah very soon enough tunakwenda kutangaza, tunakwenda kusema, tunakwenda kuweka bayana kwamba eneo gani, siku gani, wapi tunakwenda kutia sahihi za utatu mtata, huo utatu mtata kuelekea mafanikio. Na uzuri wa hii transformation yetu sisi kukwambia ndio hizi kampuni tatu hizi, ambayo ya kwanza ni Young Africans, mabingwa kihistoria, umenelewa, waanzilishi wa mpira Tanzania ambao wamefanya mpira upendwe, na ndio timu ambayo ikicheza na mashabiki wengi, na tutakuja kulidhihirisha baada ya database yetu inshallah tutakapofika transformation. Cha pili ni brand chapa GSM. Cha tatu, hebu fanya subra mpaka tutakapotoa yale matangazo rasmi kwenye hiyo utatu mtata. Na huo utatu mtata umepewa jina la kuelekea twenzetu kwenye mabadiliko. Na kampeni hiyo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola ameshaitangaza rasmi, na mimi kama fans engagement officer sasa ndio nitaibeba, yani kuelekea mabadiliko ndio nitabeba mwenyewe, kwa sababu it's mine, it's my club, it's my duty kufika kwenye mabadiliko. I get hired to make a transformation, sikuja kwa bahati mbaya. Let's make it happen. Mimi nataka tufanye vitu viende, tushachoka kuwa wanyonge. We vipi unyonge unauma? We vipi kila siku uwe mnyonge tu? Ukiingia umepigwa tano, ukiingia umepigwa tatu, ukiingia alafu hamna lolote linalokuwa. Wakina mzee maneno hapa ofisini wanalala tu, jezi haziuziki. Weka timu, usajili kikosi, weka mambo sawa, watakuwa wanauza jezi kama njugu. Mtu ule mshabiki wa Yanga atakuwa na furaha. Tunachotaka sisi ni furaha, kutengeneza training facility, mfumo bora uendeshaji, mwanachama apate zile return za yeye kuwa mwanachama, mfano matibabu, shopping discount katika maduka mbalimbali ambayo atakuwa ameingia partner na sponsorship ama agreement na Young Africans. Huko ndo tunakotaka kwenda, tumiliki basi la ghorofa, tumiliki basi ambalo kila city lina sehemu mtu akitaka maliwato yake yako pembeni. Hayo ndo tunayoyatamani sisi. Tunataka tuone basi mithili ya Barcelona. Hayo ndo tunayotaka twende huko. Yeah. Ni social media spinning master. Mimi sinasema I can drive the people. Twende hivi wakaenda. Na leo niliplan kabisa kwamba fanya hivi, piga posti hii, naanza mimi, nitafuata akaunti ya Yanga, nafanya hivi, nitafanya hivi, twende hivi, in order for it to get hype man. Umeona watu umetuzingua, tumesubiri. Umesubiri nini? Mambo bado wewe, mambo mwisho wa mwezi tunakuweka tayari tu. Watu watupie jicho Azam TV zote, station zote, umeelewa vizuri. Mtakuwa tukiwapa zile linear updates na vile ambavyo inatakiwa kwenda, lakini twenzetu kwenye mabadiliko, hakuna wa kuturudisha nyuma. Na mtu akiwa mbaya tunamsema, kirusi kikiwepo tunakipasua, fulani anatuzingua, tunawakabidhi mashabiki. Halafu mimi ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga, acha niseme wapate amani ya moyo. Watu hata jezi zilikuwa hazivaliki mtaani. Sasa hivi mtu anaweza kuvaa jezi akakwambia, mtembezi, umeona nilivyovaa jezi yangu ya kijani nimependeza? Unaambia naam, hiyo ndio maana daima mbele nyuma mwiko, wape salamu. Ama hutaki wewe, hutaki watu wa Yanga wawe na furaha, utakuwa una roho mbaya basi. We are here to make it happen, sio kuja kuuza sura. We are here to make it happen, na we are here to make Yanga great again inshallah. Na kwa hili la leo na limeanzishwa na mwenyekiti, basi inshallah mchakato utaendelea. Naam. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kama ambavyo awali, kama utakumbuka, alikuja mtu mmoja anaitwa Carlos Antonio Domingos Pinto kutoka Benfica ya Ureno. Kwa hiyo alikuja kwa lengo la kufanya consultation on how basically we can move from tulipo kwenda kwenye proper linear transformation ambayo itapelekea klabu kutengeneza mfumo na mrindimo sahihi wa kwenda kwenye mabadiliko. Kuconsult, sio kusimamia, kuconsult, kushauri maana yake. Na yule aliletwa na GSM, ambapo kwa kushirikiana pia vile vile na Sport Pesa, Taifa Gas na wadhamini wengine ambao wapo. Kwa hiyo alikuja, baada ya kuja GSM akasema huyu aje, amekuja akatazama, akaliangalia lile Yanga lilivyokuwa kubwa, dude la kutisha. Yule bwana akatoa ushauri, watu wakapima. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na katibu mkuu Dr. David Ruhago na ile kamati ndogo, na pia mdhamini kupitia mkurugenzi wa uwekezaji Engineer Hersi Said, wakajiridhisha. Yule bwana akaondoka. Kwa hiyo alitoa mapendekezo yake kwamba bwana, I need this, I need that in order for me to make those transformation to go soft and easier. Lakini kwa minajili ya kitimu, kwa minajili ya kimaslahi ikawa kidogo hapa haikuwa vile ambavyo nini, lakini wakaona kutokana na mazingira ya Yanga ilivyokuwa ni brand kubwa na Yanga ni ya kufanya isogee mbele, ndio ikatokea nafasi ya Engineer Hersi kutua Madrid, mji wa Madrid, kwenda kutengeneza a proper system ya kuanza rasmi transformation kwa kupata kampuni ambayo itafanya consultation from scratch mpaka kufikia malengo. Na hii transformation itakuwa na stage tatu. Stage ya awali ya miezi 6, stage ya pili mwaka, stage ya tatu mwaka vile vile. Kwa hiyo hii yote ni katika kuifanya Young Africans kuwa katika nini, uendeshwaji sahihi, mfumo sahihi usiotegemea mjuba mmoja ambaye akinuna watu hatuli, akinuna Yanga haiendi, akinuna hakuna jambo linalofanyika. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa likizingatiwa zaidi. Na uzuri ni kwamba mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla alitengeneza kamati ya mabadiliko ya katiba na uendeshaji wa Young Africans na akajiridhisha juu ya katiba kamati ile, na kutokana na mazingira yanavyokwenda, kamati hiyo iko chini ya mwanasheria mzoefu na msomi Alex Mgongolwa. Alex Mgongolwa na timu ya watu 6 ndio watakao kuja kuchagiza mabadiliko sasa wao. Kwa hiyo wale ambao watakuja consultants, watakuja kufanya consultation ya kwamba professionally we do this, we do that, department hii tuishape hivi, department hii iwe hivi. Mfano kama sasa hivi kwetu Young Africans ukitazama department ya media and communication ni moja, na fans engagement department imo ndani ya media and communication department, lakini kitaalamu kabisa nini ile habari na mawasiliano inatakiwa iwe ndani ya fans engagement department, yani ile kijisehemu tu kama vile social media department, online project department, sijui nini, umeelewa, news bulletin na nini. Humo kuna vihusishi mkadha wa kadha vinavyochagiza habari kumfikia mlaji ambaye ni nani, ni shabiki, mwanachama ama mpenzi wa ile club. Sisi mfano ukitazama system jinsi ilivyo, mambo ni mazito. Kwa hiyo tukubali, tukatae, tutake, tusitake, lazima kwa hili tumuunge mkono mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla kuelekea wapi? Mabadiliko. Tafuta sehemu nzuri, kwani ng'ombe ukimpeleka sehemu kuna majani machache, si unamsogeza sehemu kwenye majani mengi yale ya shibe? Sisi tunataka kizuri. Sisi tunataka tusirudi nyuma, kwa sababu sisi kauli mbiu yetu ni daima mbele, nyuma mwiko. Hatutaki kukosea, hatutaki kwamba sijui bilioni ngapi mtu hajaingiza, hatutaki mambo hayo. Sisi tunataka wanachama, mashabiki wasimame kwenye brandi yao, wafanye kile kizuri cha kwao. That's what we need. That's Young African should be, man. Young African sio timu ya kupata tabu bwana. Vipi bwana? Hii tunatakiwa twende kwenye mabadiliko. Jambo hili simekwambia ni transformation ina phase tatu ambayo almost itachukua miaka miwili na nusu kwa mpaka mitatu mpaka minne. Hizi phases hizi za kwanza hizi ndo zita determine a proper mbele tutakuwaje ama tutafanyaje. Lakini naamini kabisa bi'izzatillah biqudratillah, wanachama mashabiki watakapoipokea, kwa sababu tutakuwa tukitoa elimu kwa kila linalotakiwa kufanyika. Haturuki step sisi, haturuki step wala hatuna haraka. Tunatoa bwana, leo kuna hiki, mwanachama anatakiwa kujua kuhusiana na katiba yake, vipengele je, inabidi vibadilishwe, inabidi viwekwe sawa, nini katiba inasema, katiba inazungumzaje kuhusiana na mfumo wa muundo, katiba inazungumza. Kwa hiyo vyote hivyo vitakwenda a proper way baba. Hatuvuki sisi mto kwa kutumia boti ya kuwazima, mwenyewe akiondoka nayo hurudi tena. Sisi tutafanya kwa kile ambacho kizuri, tutafanya kwa mfumo mzuri, na insha Allah naamini once watu wakipokea kama ambavyo tunataka ipokelewe, niamini mimi, daima mbele nyuma mwiko.
Wape salamu.